Hapo.
Hello guys, ni Mfungwa ni Binadamu Initiative ambayo iko under King Kafu na Kaploti mwenyewe. Tumekuja Nairobi Remand leo na ile sababu imetuleta hapa haswa kubwa ni kupatia mandugu zetu motisha, kuongea nao, at least kuwafurahisha hii Christmas wapate kujienjoy, na hii fursa yote tumepatiwa ni ndugu yetu Kanja na madamu wetu hapa ambaye ndio mkubwa wetu. Wame make sure at least tumeweza kupata facilitation smooth ya kukuja jela, kwa sababu unajua pia mfungwa ni binadamu na anahitaji pia necessities kidogo. Tumeleta matishu, tumeleta vitabu wasome at least kupass time wakingoja sentencing zao. So mwisho wa siku ningeomba Kanja aseme kitu, alafu mkubwa wetu amalizie. Na ukiangalia pia tuliletewa pia tuko na maindomi, tuko na vitu kibao, kuna matishu, na hizi zote huwa ni basic necessities za mfungwa zile anahitaji. Kuna kitu inaitwa Dentrix, hapa ni sabuni. Sabuni huwa ni inasaidia kwa usafi nini, si unajua jela pia lazima mtu akuwe msafi, usikuwe mchafu tena na uko neti. Unakuwa neti umefungwa pia kiusafi? Hapana, wanakuwa safi juu ya Dentrix na kampuni zingine na well wishers kibao. Kanja, naomba pia kidogo at least utukaribishe. Unajua pia kutukaribisha kabla mkubwa wetu atukaribishe officially.
Karibuni sana. Yeah, so ni initiative ambayo umetusaidia kwa miaka mingi hapo nyuma, na naomba muendelee hivyo hivyo. Moyo ni huo huo, kusaidiana, kushare Christmas ndio hiyo. Kukumbuka ndugu zetu ambao wako behind bars. Whatever small things you have, unakuja unakula nao na Mungu atakuwa Baba na kusaidia.
Thank you. So wacha tumalizie finally na kukaribisha mdosi, ndio mdosi atukaribishe. Unajua huu ni karau mwenzetu. Si unajua karau ni binadamu pia, na karau ni mtu wetu. Huyu Kanja ni mtu wetu. Huyu hata wacha tukaribishe madam.
So for me ni kuambia asante sana. Our watu ni our brothers, our fathers, our cousins. Basically, they're just our family members. So just to say thank you so, so much na mbarikiwe na karibuni sana. And I hope hii relationship iendelee each and every time. So asanteni sana.
Thank you. So thanks guys, at least tume have fun na watu wetu. Mfungwa ni Binadamu Initiative under King Kafu na Kaploti mwenyewe na pia Prison Remand wametusaidia sana. At least tumeengage na watu wetu, tumewapatia vitu, na kwa anybody ambaye alikuwa ni well wisher hapo nje pia nashukuru sana. Na pia mwisho wa siku wacha tupate vote of thanks kutoka kwa the department ya side ya prison. Ni buda yetu hapa. At least anaitwa Wachira, na siku hizi madimanga zimepanda, tuambie at least kidogo tu.
Wachira. Wachira baba ya watoto wengi.
Mi naitwa Wachira, Inspector Wachira.
Asanteni.
Haya, karibu. Narudisha shukurani on behalf ya
Sawa.
Kanja.
Prison Department na pia on behalf ya hii watoto wako ndani.
Tutaongea tu kwa tenje.
On behalf ya hii watoto wako ndani kwa sababu wao hawatapata nafasi ya kusema thank you. Nasema thank you na tulikuwa pia tunangojea mbuzi, na najua kama mbuzi hajakuja leo atakuja next time. Mimi wachukua hii watoto kwa sababu hawa watoto hawana mbele na hawana nyuma na hawana baba na hawana mama, ni mimi, na hakuna mtu anajiwezaga akiwa jela. So mimi wachukua na kuwapatia Christmas, na Christmas tumewapatia leo, na ile Christmas wamepata leo kutoka asubuhi wamedance at least ile kitu tumefanya leo tumefanya wakasahau leo ya kwamba wako jela. Hiyo madakika tumefanya kutoka asubuhi mpaka saa hiyo walisahau, na hiyo ndio nilikuwa na haja ya wasahau kidogo tu tuwapee Christmas. Yangu ni asante sana, thank you.
Asante, nashukuru.